Jina langu ninaitwa Shadrack Paulo Kamli, ndiye katibu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukombe. Hivyo kwa leo mimi nilihitaji kuzungumza ili pengine Watanzania waendelee kufahamu kwamba wilaya hii ya Bukombe na kupitia Chama cha Mapinduzi, naomba nichukue nafasi ya kukipongeza. Kweli tunaendelea kujiridhisha kwamba chama hiki kinapokuwa kimedhamiria kusimamisha kiongozi kwa maana ya kupitia itifaki zake, kiongozi huyu ni kiongozi wa kufaa. Sisi wanabukombe tumekuwa nalo hili, hasa tumekuwa tukifikiria sana toka Chama cha Mapinduzi tumwamini mbunge wetu wa jimbo la Bukombe Mheshimiwa Mashaka Doto Biteko. Kwa kweli amefanyika kuwa msaada mkubwa katika jimbo hili, na hasa pengine tulipomwamini tu sisi tuliendelea kuona pia anaaminiwa hata kule juu, kwa sababu kwa mara ya kwanza sisi tumemwamini kuwa mbunge, akaongezewa majukumu na serikali ya awamu ya tano, akapewa kuwa mwenyekiti wa madini. Ametumika katika nafasi hiyo vizuri, katoka pale baadaye akawa tena naibu waziri wa nishati na madini. Lakini baadaye tumekwisha kuona akapewa tena wizara ya madini, nayo akaitumikia vizuri. Awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan tena amemwongezea majukumu mengine, akampa uwaziri wa nishati, lakini bado amepewa unaibu waziri mkuu wa nchi hii. Sasa sisi haya yote tunaendelea kuona wanabukombe tulifanya vyema, chaguo letu ni sahihi, na tunampongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Kitaifa. Kwa kweli anaendelea kutuheshimisha sisi wanabukombe na wanageita kwa ujumla. Na jambo ambalo pengine sasa tunataka tuwadhibitishie wananchi ni kwamba viongozi hawa tunawapongeza sio tu kwa kwamba labda kumuona kiongozi wetu, na hasa kupitia maendeleo ambayo sasa kwa kweli katika wilaya yetu yanakwenda kasi sana. Nikitaka kuzungumza, Mama Samia Suluhu Hassan katika wilaya hii amemwaga mabilioni ya fedha kwa kila idara imeguswa. Na nikizungumzia upande wa miundombinu, mimi nidhibitishe kwamba sasa hivi wilaya yetu hakuna eneo ambalo limefungwa, barabara zote zimefunguliwa, zingine zimejengwa kwa kiwango cha moram, na hasa ukiangalia kata ambazo zilikuwa na shida sana, kwa mfano kata za kwenda Bugerenga huko, sasa barabara zinapitika. Barabara za kata za vijijini huku, kwa mfano Ng'anzo, Burega, zote barabara zile zinapitika. Na sio barabara tu, tukizungumza kwa habari ya idara ya afya, tunashukuru Mama Samia Suluhu Hassan amempa mbunge wetu fedha nyingi sana. Sasa hospitali yetu ya wilaya imepanuliwa, ina kiwango kikubwa cha kutibu kwa upande wa kutibu wagonjwa. Kwa hiyo hata wanabukombe tunajivunia sana jambo hilo. Kwa kweli tunaendelea kumpongeza sana Mama Samia. Sio hivyo tu, sasa katika wilaya yetu tuna shule za level 3 sasa, lakini zile mbili ya Bukombe na ya Uyovu zote zile zina hadhi ya kitaifa mpaka sasa, na shule zinafanya vizuri katika matokeo ya wanafunzi. Sekondari tunazo, tumejenga kila kata, umeme kila kijiji sasa hivi umeshaingia katika wilaya yetu. Kwa hiyo tunaendelea kupongeza mambo mengi sana sana katika wilaya hii. Mimi niendelee kusema kwamba Watanzania wa wilaya ya Bukombe ni waase tu kwamba tuwe na imani kubwa sana na Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu haya yote anayoyafanya anafanya ni mambo makubwa ya kimaendeleo. Lakini bado mbunge wetu wa jimbo la Bukombe tumchukue kama mtoto wetu sasa, tuendelee kumlea, kumtunza na tumtunze sana sana ili atutumikie kwa mapana zaidi, kwa sababu nakumbuka miaka ya nyuma Bukombe kilio chetu tulikuwa tupate waziri. Sasa badala ya waziri tumepata naibu waziri mkuu. Mimi nafikiri sasa wana Bukombe, Chama cha Mapinduzi tumekuwa na imani kubwa sana na kiongozi wetu huyu, na hasa baada ya kuwa anaendelea kutengeneza mahusiano na usikivu mkubwa kwa rais wetu kwa kushirikiana naye. Lakini sasa wito wetu kwa wanabukombe sasa, sisi kama chama pengine tulihitaji zaidi kuona hata wananchi wasiokuwa wana CCM, mbunge huyu tulimchagua sisi wote wananchi wa wilaya ya Bukombe na wala sio mbunge wa Chama cha Mapinduzi tu. Kwa hivyo sisi kama Chama cha Mapinduzi, ombi letu kubwa ni kwamba sasa wananchi tuungane kwa pamoja, tuweke ushirikiano wa pamoja, na hasa pengine kutokana na maendeleo makubwa ambayo Rais Samia anayaleta kwetu katika wilaya yetu hii na mbunge anapokea, basi sisi tunatekelezewa na tunayaona haya maendeleo yote yako kwetu. Tunao wajibu mkubwa sasa wa kuunga mkono viongozi Wetu hawa, na nikumbushe kwamba mbunge wetu wakati tunampa nafasi hii ya kuwa mbunge kwa mara ya kwanza katika wilaya yetu, aliingia katika upinzani, maana tulikuwa na mbunge wa upinzani. Lakini tumaini letu wana Bukombe tukaona kwamba huyu mbunge atakuwa ni tumaini letu kuondoa upinzani. Na kweli hivi ninavyozungumza sasa ana awamu ya pili anachaguliwa, lakini hana fukuto kubwa sana la upinzani. Kwa kweli Doto ni tumaini la wanabukombe na upinzani umeisha. Amewaunganisha Watanzania wa Bukombe katika hali ya umoja. Siasa tunayo ya vyama vingi kwa sababu ni maelekezo ya nchi yetu, lakini kwa Bukombe hapa tuna haki ya kukiri kwamba sisi upinzani huu hauna nguvu yoyote, kwa sababu Watanzania wana imani na mbunge wetu ambaye tulimchagua. Kwa hivyo wananchi, maandalizi yetu sasa makubwa ni kwamba uchaguzi mwaka huu pia tunao wa serikali za mitaa. Mimi niombe tuwaheshimishe viongozi wetu hawa. Kwanza tuwachagulie viongozi wao ambao ni wazuri, wanaotoka chama ambacho pengine kina dira, maana Chama cha Mapinduzi ni taasisi kubwa, kina uwezo mkubwa wa kusimamia serikali na kushauri serikali. Kwa hiyo ni chama pekee kwa kweli ambacho pengine mimi kama mwenezi nilipenda kuwasihi wananchi, muda utakapofika tuchague viongozi hawa kutoka Chama cha Mapinduzi.